Wangapi wanasema na mimi naamini? Muulize jirani yako, unaamini? Kuna mtu mwingine kama haelewi anaendelea na shughuli zake, muulize unaamini? Pigia Yesu makofi. Mama, umefurahi?
Nimefurahi, nawaambia wenzangu msiwe na uoga.
Ndio.
Muamini, kama ukija sema nitapona kwa nguvu za Mungu na utapona kweli.
Yes. Yes.
Najua mengine bado, lakini najua nitafanikiwa. Na hapo sio hilo lingine, nilikujaga kuomba mwaka jana. Nyumba yangu ilibomoka na mafuriko.
Ndio.
Lakini niliomba watulipe, lakini nimelipwa kidogo, uongo, nimepata pakulala pamoja, sio pakubwa, lakini namshukuru Mungu ninapo pakulala.
Na lenyewe umetendewa. Pigie Yesu makofi. Mama amenifurahisha. Aliambiwa ile madhabahu ya Arise and Shine inawasaidia watu wa dini zote, watu wa kabila zote. Huyo mtu alikwambia ile madhabahu inawasaidia wote,
Aliniambia akasema, we Msilamu, lakini usiogope Msilamu, huo mjukuu wako anateseka. Na mimi nikasema Uislamu nitauweka huko mradi mjukuu wangu apone.
atapona.
Na kweli nashukuru kapona.
Umefurahi, amepona.
Nimefurahi kapona baba yangu, kwa sababu na baba yangu najua atanilea na mimi.
Yes. Jamani, hayo makofi yaongezeke kwa Mungu. Arise. Usiogope. Amen.
Amen. Madam Fatma, she's here to glorify God, to what God have done to her. She said that her first, it was her grandchild who was suffering from kidney, and his kidney was filled with water, and they were going to the hospital more often. And that made her to meet somebody who introduced her to Arise and Shine altar, telling her that here at Arise and Shine, they are not looking at your religion. And she decided to come with her grandchild. And after coming here, they connected the child to the anointing of Arise and Shine, also using anointing oil, anointing water, and follow all the services. Lo and behold, today his grandchild is here with him, complete healed. Also, one of his son, his only son, was smoking weed. After connecting the son on writing the 12 prayers and following a different instruction from the man of God, lo and behold, his son now is not smoking anymore. But also for her, she had ulcers and she could not eat beans, neither she could not eat beans, neither anything which is acidic. But after connecting herself to this Arise and Shine altar and using anointing oil, lo and behold, now she can eat everything. And last year also she came with a challenge of her house being swept away with floods, and she wanted to be paid. Lo and behold, they paid her. Glory be to God.
Pigie tena Yesu makofi. Mama, Mungu akubariki sana.